Sikia bwana Mlamu. Mimi naomba jambo tulimalize. Mimi tutaongea wote pamoja, jambo nataka likae sawa. Sitaki mambo mengi mengi tena.
Sawa.
Yule na mimi bwana, mwisho wa siku atakuja kujifungua yule yuko chumbani peke yake haupo, ikawa mtihani tena.
Sawa.
Mambo mwamu atakuwa.
Haina shida.
Nimeisha.
Kama unaniapiza basi.
Nimeisha. Wewe usijali. Mimi nikutoe bwana. Ah.
Au kama na hela tu nitoe nipande gari.
Ah, nataka nikusindikiza sasa. Wewe unakula bora tu hapa.
Eh, bora.
Sofa.
Kwa hiyo baadaye basi, maana mimi hapa kuna vitu nataka nimalizie afu nielekee road.
Haya, baadaye au kesho?
Sababu saizi ishakuwa jioni, sawa. Mimi nahisi iwe kesho.
Poa basi, mi naenda.
Ah, poa basi. Pige sawa.
Poa. Bye.
Ah, poa. Unajua dada, umenishangaza sana kuniambia kwamba una maongezi na mimi, tatizo sijalijua. Nishakukosea au kuna tatizo lolote limetokea?
Kwa hiyo unafanya hujui. Unajifanya hujui kabisa mambo yako ambayo unayafanya. Hivi kaka, unataka niongee mara ngapi? Uli unisikilize kabisa, unataka niongee mara ngapi? Unajua nimechoka kuongea na wewe, afu ni mtu mzima. Kila siku nakwambia kuhusu Vanessa. Kwa nini hutaki kunielewa? Mwanamke gani haeleweki, yupo yupo tu. Yaani hapa mtaani wote wanajua tabia zake zipoje. Kwa nini unamng'ang'ania? Kwa nini hutaki kunisikiliza? Kwani wanawake wengine hujawaona? Hujawaona wewe?
Hamna, ujue nini sister? Wacha mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua mwenyewe nishaongea naye sana. Muda mwingine mwenyewe unaona kabisa anakuja hapa mimi sipo. Kwa hiyo anakuwaga anaitwa na nani? Unakuta kabisa anakuja hapo anaingia ndani, muda mwingine hadi namkuta ndani, alafu mwenyewe upo, au sio? Kwa hiyo mimi ndo nakuwaga namuita wakati mimi sipo.
Kwa hiyo unanifanya mimi sina akili timamu, si ndio hivyo? Mimi sijielewi mimi mpaka unidanganye. Unafikiri sijaona? Mtu kabisa kama umtaki mnaweza mkawa vile? Eh? Mnaweza mkafanya vile mtu umtaki kabisa yeye ndo anakuforce.
Hamna dada, mimi sijafikiria hivyo. Yaani tatizo unajua liko vipi? Yule mwenyewe kafagilia, au sio? Kwa sisi wenyewe sisi tunaishi naye, najua jinsi gani ya kuishi naye. Sababu najua ratiba za bro wake wenyewe nazijua. Sawa, kwa hiyo asumbui wala nini. Kwa hiyo kama kuishi naye mimi naishi naye hivyo hivyo kwa sababu mwenyewe anafagilia.
Sasa sikia nikwambie, mimi nimeongea nimechoka, naona wewe unisikilize. Cha kufanya kitakacho kukuta, manake kakake unamjua vizuri, unamjua kakake. Utajua mwenyewe. Mimi usinishirikishe kwenye mambo yako. Nadhani umenielewa.
Sasa hapo mimi unafikiri dada, mimi nitasema nini? Mimi nitasema nini?
Mimi nasema utajua mwenyewe. Maana naongea wewe unisikilize sawa.
Wewe kuna kitabia chako mimi sijakipenda.
Tabia gani?
Nimekuambia kuna tabia mimi sijakipenda. Juzi ulienda wapi? Juzi umetoka hapo umeenda kwa kaka yako. Kwenda kulalamika mimi sikuachie hela ya kula. Unaelewa bwana? Na akakupa 100,000. Mimi sikupi hela ya kula. Ah, sikupi hela ya kula, sema ukweli.
Kaka naye fujo yake aligandisha.
Na wewe mwenyewe pia ligandishi. Sawa, hata kama sikupi hela ya kula, kwa nini ukamwambia kaka yako? Sasa mimi sijapenda kwa sababu nilivyoenda kule kaka yako kanichamba kinoma yani. Kaka yako imefikia hatua mpaka nikamuonesha kalio langu, mimi nakwambia ukweli. Hiyo kitu sikupenda nakwambia, mpaka sasa hivi inaniuma. Nimesema nikausha, lakini naona kila ninavyozidi kukausha moyoni kwangu naumia kama mtu wa kiume. Mwanaume wa jada, mwanaume stamala. Sasa kuonesha kitu fulani kwamba mimi sina, sijakipenda. Ungesema ungeniambia mimi. Na kama unaweza kufanya kazi, kabebe zege, kafanya kazi yote upate hela ufanye shughuli zako. Sio kwenda kunisingizia mtoto wa watu.
Sasa mume wangu mimi kwani nimeenda kukusindikizia kwa ubaya? Mimi nimeenda kukusaidia tu wewe vitu vingine. Sasa mimi nimepewa 100,000, si inatusaidia wote mimi na wewe?
Inasaidia nini? Toka ulivyochukua tunakula sunga tu ndani sunga, tunakula nani, unaniambia unaongeza damu. Mara visamvu, visamvu tembele. Nikikwambia naongeza damu. Ulishakuna chochote toka ulivyochukua 100,000? Umenunua kitu gani ndani?
Wewe inatusaidia ila wewe hujui tu.
Haujui eh?
Inatusaidia kimya kimya.
Haujui eh? Juzi hapa umeme umekatika ngwangala. Nikakwambia naomba 200 nikachukue mshumaa, ukaniambia wewe majukumu yako cheza kama mwanaume. Ukaniambia mimi nicheze pati yangu. Hiyo 100,000 umefanya nini? Wewe mimi nakujua. Hiyo 100,000 hiyo. Kama haijaenda kwenye matarumbeta, basi kwenye vijola, kwenye kutunza uonekane. Mimi nakwambia.
Mume wangu nisamehe, siendi tena.
Ndio nimekwambia kwa sababu usiende, kwa sababu nitaka nikaushe tu, nikabinyau tu, nikaushe kimya. Nikabinyau tu.
Iwe siri yangu, iwe siri yako. Lakini nikasema huyu ataenda tena. Utazoea, utaenda tena kuomba tena hela kunisingizia mimi. Mimi sitaki. Kama unaenda kuomba hela shughuli zako kaombe hela. Mwambie kaka, naomba hela nikafanyie tarumbeta, paka eti paka. Kaka, naomba hela nikafanyie vijola. Mwambie hivyo. Mimi sitaki. Sitaki ushamba. Nitakuja nikukite miguu mitatu tu kwenye hilo tumbo. Alafu niende jela. Na jela kule labda nikwambie ukweli, mimi jela na washikaji zangu. Umeelewa bwana? Wale manyapala wote wanangu mimi. Si umenisoma bwana? Kuna sehemu yangu kabisa na enjoy yani, nakaa safi kabisa na enjoy. Sasa wewe hutaki kujua nimewagea nini mpaka wamekuwa washikaji zangu.
Kaka naye hana hata siri. Tu nimemwambia usiseme, usimwambie hii hapa kwa sababu itakuwa siri yetu mimi na wewe. Kaja kayabeba na yeye kakuletea.
Na ndio mimi nimekuambia, kashasema na ndio nimekuambia. Nimwambia sasa sitaki. Na bado kidogo kakako ningempiga makofi alivyokuwa ananitukana. Nimeogopa tu yule mwekundu, ningempiga mikofi angekuwa amebadilika rangi na rangi yake nyeupe angekuwa amevilia damu, sikutaka hicho. Lakini ndio nimeshakwambia hivyo, sitaki. Ukirudia tena mimi nakwambia kweli, ukirudia tena unarudisha jela. Bora nirudi jela, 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 jela. Bora nirudi jela, nitarudi jela kwa mara nyingine hiyo. Maybach. Come back, come back. Jela. Prison, come back prison, narudi tena. Si ulishasikiaga story yangu nyuma nirudi jela eh? Ulijua eh? Kisa kesi ya mabati, nimeiba mabati hapo nyuma, unakumbuka eh?
Nilihadisiwa sasa nikaambiwa hivi, yaani watu walichokishangaa kwamba wewe umeenda jela baada ya kurudi umekonda ukarudi umenenepa. Ndio watu kimewashangaza hicho.
Ndio. Maana nikakwambiaje? Bwana jela, nyapala wote ni washikaji zangu. Usitake kujua nimewapa nini. Usitake kujua ongo gani nimetoa. Najua mwenyewe siri yangu mpaka nimenenepa. Mbona mwana Mbonde alienda kaudi nene hapa?
Ndio ule mtoto wa Mbonde kaenda karudi mnene mnene.
Eh, ushangae mimi? Alikuwa anakula nini?
Maharage.
Ndio hicho tu nilikuwa nakula mimi. Mimi nilikuwa nawagea tu mama nyapala, nawagea sigara na nawagea kidogo vilala ninavyokuletewa na ndugu zangu, ndio nikawa naishi vizuri.
Karibu.
Asante. Vipi?
Shwari.
Hivi kwanza uso unajua umekujaje? Unauona kwanza vizuri uso?
Unauona vipi?
Vipi au vipi? Hivi kama nikiamua kuleta noma unaweza kweli noma?
Wewe mwenyewe unajionaje? Mimi mwenyewe nimevurugwa kushindwa wewe. Yaani wewe uniingii mimi. Wewe unasemaje?
Bwana hii kesi ya jinai afu ya kufahamu. Unasemaje?
Wewe lete noma lako alafu ndio uone noma.
Sasa sikiza. Sio kesi. Mimi nitajua cha kufanya au vipi? Sema vipi? Mimi nataka sisteri wangu mimi naye ujamaa naye ukate.
Yaani ujamaa mimi ushai kuniona siku moja na kuja kwa mdogo wako labda kule kumfuata nyumbani kwenu au kivipi? Yaani sijakusoma.
Haijalishi unamfuata, anakufuata. Haijalishi. Afu mimi nikiongea nimeongea nimemaliza. Yaani nikirudia tena ujue ni mwili wako mimi nachotaka kuja kuufanya. Serikali yenyewe itakuja kuona ni mimi.
Ah, wewe acha mikwala. Wewe unavyoniangalia unaona ukanifanya nini?
Hizi hapa. Usiweke kinafiki. Sema nini? Utajua mimi cha kufanya. Au vipi?
Farida. Wewe vipi mwenyewe nishavurugwa tena hata kudai madeni yangu ya michezo hapa ndo hapa anakuja kunizingua. Ah, vipi?
Fresh.
Niambie.
Vipi sister, mbona imependeza wapi?
Ah, hapa saizi naenda huko, mapambo kanizingua hapa kwa hapa naenda kumtafuta mdogo wake. Kwa ndio hivyo ndio ninakoelekea huko. Niambie.
Mapambo unamjua mimi?
Yeye mapambo kaja kanizingua hapa kawaka sana ni nusu anishike anipige hapa ni anataka kunizingua mimi anataka kunipiga anaweza kunipiga mimi.
Sikiza, sikiza. Wale wanatutafuta. Cha msingi wewe kafanya ugaigei wako, afu mida mimi natoka hapa naingia maskani, afu nitachoweza kumuonyesha atakijua.
Hapa naenda kumtafuta mdogo wake, yeye naenda kumpigia chopo, yani sitaki hata nimuone hapa nyumbani kwangu.
Baridi we timba unapotimba afu mimi baridi na muingilia hata maskani afu nitamuonyesha mimi nani.
Poa.
Yaani kiukweli mimi nakutamani wewe uwe mwanamke sana. Yaani unanifanya mimi yaani nijihisi kama vile niko sayari nyingine.
Unasikia aibu?
Kwa nini?
Hiyo unavyosema.
Ah, Kwa inamaanisha mimi bado tu hujanizoea siku zote.